Habari ndugu watazamaji wa YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mengi mazuri katika channel hii. Karibuni ndugu watazamaji. Leo hii tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza ama kuandaa dawa asili ya kutibu gesi na kiungulia. Watu wengi wamekuwa wakisumbuka na maradhi haya, hivyo tutaenda kuonyesha jinsi gani ambavyo una uwezo wa kutengeza tiba asili. Andaa glasi ya maji kiasi kama ambavyo mimi nimeweza kuandaa. Unahitaji jivu, ni jivu ambalo mkaa ule umeshapikiwa ndio linatoka jivu. Utahitaji jivu kiasi, itakubidi uchukue jivu kijiko kimoja kutokana na maji yako jinsi ambavyo umeweza kuandaa. Utachanganya, utakoroga mpaka iweze kuchanganyika vizuri zaidi, ili iweze kuwa vizuri katika kunywa, isikukwaruze. Ikisha kuchanganyika kama jinsi ambavyo unaweza kuona, itakubidi utumie hii kwa muda wa siku 7 ili kuwa ni vizuri zaidi. Unaweza kutumia siku ya kwanza na siku ya pili yake ukajiona uko vizuri, ila vizuri zaidi ili isiweze kukurudia mara kwa mara, ni vizuri uweze kutumia kwa muda wa siku 7. Unaweza ukanywa asubuhi, unaweza ukanywa jioni, hata ukiwa umeweza kula pia unaweza kutumia dawa hii. Ni nzuri zaidi katika maradhi hayo, mambo ya gesi na kiungulia. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu.